Unapopenda kijana, kabla ya yote husisheni Mungu. Wazee wa kanisa, wachungaji wawasaidie utaratibu ambao watawaombea kukata ile connection ya zile roho za asili zisiende na ninyi kwenye mahusiano. Lakini pili, watawapatanisha na familia, upande wa mwanaume na upande wa mwanamke. Taratibu nzuri za amani zitaendelea, na kwa kuridhiana wazazi na kanisa mtafanyiwa sherehe ya harusi. Sasa inapotokea mnaoana bila huo utaratibu, kinachotokea kwenu ni ile roho inayofuatilia, vimizimu vile vitaanza kuwasumbua. Kwa hiyo itoshe kwa ufupi kusema sio vizuri sana kuamua kuoana au kuishi bila utaratibu wa Mungu na kanisa lake. Uzuri, sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeweka urahisi wa ndoa, lakini makanisa yameweka utaratibu mzuri na familia zetu. Ni makubaliano tu ya wewe na wazazi wenu. Sasa ikiwa mmeshaoana na mmeshaishi, mnachotakiwa mkishavunja yale maroho, mnahalalisha ile ndoa. Yaani kwa lugha ya kanisani tunasema mnaikamilisha harusi. Hakuna kizuizi chochote tena, ni jambo la heri na la baraka. Na nikukumbushe kama mchungaji, unapokamilisha harusi msisahau lipia shahada ya ndoa kwa maslahi na manufaa ya baraka ya ndoa yako. Shahada ya ndoa ina faida kubwa sana kwenye maisha ya wanandoa. Chochote utakachokihitaji kwa ufasaha kinachothibitisha umeoa, sio pete. Utambulisho wa ndoa sio pete, ila ni shahada. Ile shahada kisheria ndiyo inayotambulika kwa shughuli yoyote inayohusisha wanandoa. Fuatilia upate shahada, na wachungaji wanazo wanaosajili ndoa watakupatia. Asante sana. Swali la kwanza nimelijibu. Okay, swali la pili. Ipi tafsiri sahihi ya kuokoka? Kuokoka ni kutoka, yani ni maamuzi ya kutoka kwenye hatari inayokugharimu kifo. Hiyo ndiyo maana ya kuokoka. Kwa nini wachungaji tunapohubiri Injili tunaeleza watu waokoke? Kuna hatari mbili zinazogharimu kifo. Hatari ya kwanza ni maisha potofu yasiyompendeza Mungu duniani, ambapo tunaposema okoka, maanake ukiokoka unayaacha. Lakini hatari ya pili ni mauti ya pili ambayo ni kifo cha kiroho, kwenda jehanamu. Kwa kuwa ukiokoka, Kristo anaingia ndani mwako, anakupa tumaini na uhakika wa kwamba utakapokufa hauendi jehanamu, maana Roho wa Kristo atakaa ndani yako na atakusaidia kuingia mbinguni. Kwa hiyo kuokoka ni maamuzi. Huwa mimi nina challenge wale watu wanaosema usipookoka utakufa, usipookoka utakuwa hivi, usipookoka okoka ili uolewe, okoka upate hela. No, huo sio wokovu, ila utakuwa ni kusali hiyo dini. Kuokoka ni maamuzi yasiyolazimishwa. Moja, amua kuacha dhambi zote. Mbili, jutia dhambi ulizozifanya na uungame kwa Mungu wako. Tatu, liamini jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa watu wote na uamue kumfuata. Hatua inayofuata baada ya hizo tatu ni hizi: nenda kanisani sasa, lile kanisa la kiroho ambalo amani ya moyo wako itakushuhudia kwamba hapa nitalelewa na nitatunzwa kiroho. Ukishaenda pale utaombewa, utafundishwa neno la Mungu kweli, ili Roho Mtakatifu aweke makao ya kudumu Ndani yako, na atakapokaa ndani yako, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo anakuwa kiumbe kipya, ya kale yote yamepita na tazama yamekuwa mapya. Amen. Ubarikiwe.
Swali jingine.
Swali la tatu. Hii swali la tatu, huyu mtu kauliza hivi kwamba ni lipi kanisa la kweli mtu analopaswa kusali? Kanisa ni nini? Kanisa kwa tafsiri za lugha mbalimbali hasa za Biblia imetafsirika kwamba ni eklesia. Eklesia maana yake ni watu walioitwa. Kwa maana nyingine ni watu walioamua kutoka mahali fulani na kwenda mahali pengine. Sasa tumeitwa vipi? Tumeitwa kutoka kwenye maisha tuliyokuwa nayo ya kipagani, tukuwa chini ya himaya ya ukoo wa mizimu, lana, mashetani, na sasa tunaanza kuitwa mali ya Kristo. Sasa sisi wa Kristo, yani wafuasi wa Kristo, watumishi wa Kristo, sisi tunaitwa kanisa. Sasa Yesu alimwambia Petro kwamba juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Chanzo cha Yesu kumwambia Petro ni kanisa na kupitia mwamba atajenga ni kitu gani? Kuna swali aliwauliza kwamba watu wananinena mwana wa Adamu ni nani? Wale wanafunzi wakatetea wakasema, wengine unena u Eliya, wengine Yohana Mbatizaji, wengine Yeremia. Lakini Yesu akauliza, na ninyi mnaninena ni nani? Petro akasema, wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa hiyo utajua cha kwanza kinachofanya kanisa ni mtu mwenyewe binafsi kumjua Kristo ni nani kwenye maisha yake. Unapotambua Yesu ni nani kwenye maisha yako na thamani yake, nguvu zake, uwezo wako na kujenga ushirika na huyo Kristo Yesu, tayari nguvu zake zinakuwa kwako, Roho wake anakuwa kwako, wewe ni kanisa. Haya makanisa tunayoita TAG, EAGT, Anglican, Roman Catholic, Sabato, hizi ni madhehebu na Islamu ikiwemo na madhehebu yote ya mitume na manabii na nani ambayo mengine sijayataja huko, hayo yanaitwa madhehebu. Madhehebu kwa lugha nyingine tunasema dini, yaani njia za watu kutafuta Mungu. Hakuna dini iliyoletwa na Mungu. Biblia imeeleza dini ya kweli kwamba dini ya kweli iliyo na haki mbele za Mungu ni kwenda kuwaona yatima, wajane, maskini na kuwasaidia, lakini na kuwa watakatifu. Waebrania ile 12:14 Biblia inasema hivi kwamba tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hakuna mtu atakayemuona Mungu asipokuwa nao. Hata vitabu vya Kiislamu vimesema dini ya haki inayokubalika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Uislamu. Neno Uislamu sio dini, ila Uislamu maana yake kwa Kiswahili ni utakatifu, kuwa sawa na vile Mungu anavyotaka, na hilo ndilo kanisa. Kwa hiyo ukiuliza swala la kanisa la kweli ni lipi, ni Kristo ndani ya maisha ya mtu.
Sawa.
Asante sana.
Swali jingine.
Swali la tatu, la nne. Huyu mtu anauliza swali kwamba je, kijana wa Kikristo akioa binti asiye Mkristo kuna makosa?
Si dhambi, ila kuna makosa. Naomba nikupe ushahidi. Fungua Biblia yako takatifu, kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 7 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 5 wa 6. Nitatamka maneno machache kwa sababu Biblia sinayo hapa, tulishamaliza ibada. Biblia inasema hivi: Bwana Mungu wako anapokutia katika nchi unayokwenda kuimiliki, atakapoyatoa mataifa 7 yenye nguvu kukupita wewe, yaani Muhiti, Mwamori, Mgirigashi, Mperizi, Muhivi, Mkanaani na Myebusi, mataifa 7 yenye nguvu kukupita wewe. Mstari wa pili, wakati Bwana Mungu wako atakapoyatoa mbele yako, nawe utayapiga, na wakati huo ndipo uwaondoe kabisa. Usifanye maagano nao, wala usiwahurumie, tena usioane nao. Binti yako usimuozeshe, usimtwalie mwanawe mume, wala mwanao mume usimuozeshe binti yake. Kwa nini tumekatazwa? Atamkengeusha wasinifuate mimi Mungu, wapate kuiabudu miungu mingine na kuitumikia, na ndipo hasira yangu itakapowaka juu yenu, nami nitakuangamiza upesi. Hata niishie hapo tu. Na Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu. Mtu kijana uliyeokoka hautakiwi kuoa binti ambaye hajaokoka, kwa sababu yule ambaye hajaokoka ni mpagani, bado ana imani zisizo za Mungu. Wapo walevi, wapo wazinzi, wapo washirikina, wapo wachawi na wengine imani za mashetani, za kimila, za mizimu, kadhalika huko mbali. Sasa unapomuoa lazima mtakuwa mwili mmoja. Kitabu cha Mithali kinasema hivi, aliyeunganishwa na kahaba anakuwa mwili mmoja naye. Kwa hiyo utakengeuka na wewe uliyeokoka utasahau wokovu. Na naomba nitoe angalizo kwa mabinti na kijana. Acha kuingia mahusiano na mtu kwa lengo la kwamba nitamhubiria atanifuata aokoke kwa sababu mimi nimeokoka. Huyo hatokuja kuokoka kwa sababu yako, ila atakuja kusali kwa kukufuata. Akisha kuoa au kuolewa na wewe, ataacha kusali kwa sababu ni lipagani na halijui ukweli wa Mungu. Hatuokoki ili tuoe wala tuolewe, ila tunaokoka tuwe na maisha safi ya kumpendeza Mungu, kwa sababu ndoa zipo. Hata usipookoka utaoa, hata ukiokoka utaoa, lakini kuokoka ni swala jingine. Kwa hiyo nawasihi katika jina la Yesu, omba Mungu sana akuonyeshe mtu aliye sahihi, aliye kama wewe, yani aliyeokoka kama wewe ulivyo. Asante sana, nimejibu swali hilo.
Swali jingine.
Swali la tano. Ndoa tofauti ya Kikristo itamfanya Mkristo kuwa salama kiroho? Usalama wa kiroho na usalama wa kimwili havihusiani na ndoa. Usalama wako kiroho ni vile wewe ulivyo mbele za Mungu, havihusiani na hiyo ndoa yako, kwa sababu kuna ndoa zingine ambazo kuna watu wanaokoka wakati walishaoana, tena walioana bila ndoa, walikutana wakaingia kwenye mahusiano, wakaanza kuishi kama mke na mme na wakazaa watoto. Ukiokoka hatuitenganishi hiyo ndoa, hatuwaambii ni wapagani, hapana, ila tunachokifanya tunawaombea toba, tunawatakasa na kuvunja zile laana za ukoo, tunaikamilisha hiyo, inakuwa harusi kamili. Lakini kuna ndoa zingine zinakuwa za kimila, arenso komageke, Unapeleka kule huko wapi huko Bariadi kwa wazee wa mila, mnakalishwa kwenye mikeka, mnaimbiwa nyimbo za Kisukuma. Hiyo nayo ni sherehe ya harusi. Ila ndoa ni agano kati ya mwanaume na mwanamke. Mmejiinvesti wapi? Kwa Mungu yupi? Kama ni Jehova, atakayoilinda ndoa yenu ni Jehova. Kama ni mizimu ya mwana Marundi, itawafuata huko huko kwenye hiyo ndoa. Kwa hiyo lazima uelewe kwamba ndoa hiyo, kinachofanya ndoa iitwe ndoa ni maagano ya makubaliano kati ya mwanaume na mwanamke. Sasa kuna ndoa nyingine kama ya kiserikali ambayo watu wanaenda bomani wanafunga. Mimi Amieli Katekela, ndoa ya bomani ili niikubali kanisani kwangu ni kitu hiki. Ukishafunga ndoa bomani, chukua hiyo shahada yako, njoo mke na mme, nyoosha, njoo kwangu mchungaji, piga magoti nikuombee uambatanisho wa madhabahu ya Mungu iende na ninyi katika maisha yenu ya ndoa, kwa sababu hata hizi harusi tunazosimamia kanisani, ile sheria inayotufanya tuzifunge hizo ndoa ni sheria inayotoka serikalini. Kwa hiyo kwa kuwa inatoka serikalini, sheria ni ile ile, katiba ni ile ile, amri ni ile ile. Tunachoongeza kanisani ni maombi na maunganisho ya kimadhabahu, maana serikali inaishia kukuunganisha na mke wako. Kwa hiyo ukifunga ndoa ya kiserikali, njoo kanisani tukuunganishe na Mungu ili uende na Mungu pia kwenye hiyo ndoa. Kwa hiyo ndoa na maisha ya kiroho havihusiani, inategemeana na vile ninyi mlivyojiachilia kwa Mungu wenu. Swali la sita, kifanyike nini kwa kijana aliyeokoka na anakunywa pombe au kuvuta sigara? Wewe ukishaokoka haunywi pombe wala ukiokoka hauvuti sigara. Lakini ni kushauri wewe unayevuta sigara na kunywa pombe, unayetamani kuokoka, kuna njia tatu. Moja, anza kuchukia hiyo pombe na hiyo sigara kwa maslahi makubwa ya ustawi wa maisha yako, kwa sababu faida ya ulevi ni ndogo kuliko hasara. Naongea hayo kwa sababu hata mimi kabla sijaokoka nilikunywa pombe, nimeyaona madhara yake. Mlevi anaweza akatumia milioni 1 baa, na huku nyumbani kwake hata unga haupo, na akishamaliza ile hela anaijutia ile hela kwa machozi. Kwa nini inakuwa hivyo? Yenyewe ina roho chafu zenye majini wanne wanayokontrol akili ya mtu na kuifanya awe zezeta, na inatokana na maurunati, yani jini wa laana za ukoo ambaye anatokana na kafara ya pombe na damu walioitoa mababu kwenye vilingi vya kishetani. Kwa hiyo sisi tukishasema tunataka kuokoka, tunachukia kwanza hiyo pombe. Tunapochukia maana yake kutoka moyoni, amua kuacha. Hakuna mtu anayeweza akakufanya wewe uache pombe. Hakuna. Pombe ni wewe mwenyewe mlevi uamue kuacha, ndipo utaacha, ila bila kuamua haiwezekani. Lakini kitu cha pili kitakachokusaidia uache pombe na sigara, chukia kampani zinazokushawishi wewe kuenda kunywa pombe. Kampani yani marafiki walevi na wavuta sigara na bangi, anza kujitenga nao. Ndio maana Biblia inasema tokeni kati yao mkatengwe nao. Haimaanishi muwachukie, kwa sababu uzuri walevi mnanielewa. Ukiamua kuacha pombe alafu wakaja walevi wenzako nyumbani wakanywa pombe mbele yako na wakakwambia tushindikize, kitendo cha kwenda tu utarudi huko tungi Tena utakunywa hata kama huna hela, watakununulia, utarudi huko tilalila. Kama ukisema sivuti, waje watu wavute mbele yako, lazima utagongea kidogo. Ukipiga pegi moja, yani ile ni ukigusa umecheza. Kwa hiyo ili uache, jilinde na ujitenge na hiyo kampani ya walevi na wavutaji. Lakini kitu cha tatu, achana na mazingira yanayokulazimisha kuwa mlevi. Gani? Kuna vitu ambavyo we mwenyewe unaweza kujidhibiti. Kuna kitu ambacho walevi najua wananielewa, kinaitwa nyota. Ile nyota ni msukumo wa kulewa au kuvuta. Hata huwezi kupata usingizi mpaka uvute hata kidogo. Huwezi kupata usingizi mpaka ukanywe hata kidogo. Kuna wakati unahisi hata kama ni mgonjwa, jitahidi kuyaepuka hayo mazingira na kulazimisha kuacha, kwa kuwa hiyo ikishapita huwa inachukua dakika 20, 25. Ikiisha hizo dakika unarudi kwenye hali yako. Kwa hiyo ni vema kuliko unywe pombe, jitengenezee tabia, anza kunywa maji. Ukinywa maji, maji hayaleweshi, huku ukiendelea kuachana na kampani na yale mazingira yanayokushawishi. Kuna mwingine mfano, we umeacha pombe alafu unaenda kukaa na walevi tena huko huko baa, eti unywe soda wao wanywe bia, wakati wewe ni mamba umetoka bwawani, wakati wenzako umeenda kukaa tena karibu na maji, lazima utarudi mtoni. Kwa hiyo dawa, jilinde na mazingira. Kama umeamua kuacha pombe, acha kwenda baa, acha kwenda kilabuni, acha kukaa na walevi, acha kushahidilia uvutaji. Kaa mbali, jiepushe kabisa na mazingira kama hayo. Hapo utaacha pombe. Na ukishaamua kuacha pombe na sigara, hapo sasa njoo uokoke. Ila ukisema ndio niende niokoke, nitaachaga polepole kwa maombi, tutasali na tunakunywa. Sijui unanielewa? Kwa hiyo ni hivyo, acha kwanza alafu ukaokoke. Ikishindikana kuacha, shirikisha waombaji wa kuombee, ila hatua hizo tatu. Usifikiri kuna lazima ya mtu itakayo kukamandi uache pombe na ukafanikiwe. Hamna, ni maamuzi yako mwenyewe. Swali la saba. Kwa nini tunasali Jumapili wakati tuliagizwa kusali Sabato? Najua huyu mtu aliyeuliza hili swali ni msabato kwa 100%. Ni hivi, katika ibada tunaabudu Jumapili, na kwa sababu na mimi naabudu Jumapili, ingawa Biblia imesema kwenye kitabu cha Luka kwamba imetupasa kumuomba Mungu siku zote wala tusikate tamaa. Aliyeelekeza ibada hizo ni Yesu mwenyewe ambaye ndiye kiongozi wetu, neno la Mungu. Lakini pili, katika amri 10 Mungu alisema ikumbuke siku ya Sabato na uitakase. Siku sitafanya kazi, siku ya saba upumzike, maana ni Sabato ya nani? Ya Bwana. Katika amri 10, kumbuka na wewe unayeshikilia Sabato, hakuna palipoandikwa ndani ya amri 10 kwamba Sabato ni siku gani, ila imeandikwa ikumbuke siku ya Sabato. Naomba nikukumbushe kila mtu unayenisikiliza, tumepewa siku moja kati ya saba tusifanye kazi yoyote, iwe ni siku ya kumwabudu Mungu. Tunaabudu Jumapili kwa sababu moja tu, na siku ya Jumapili ninakiri kabisa sio siku ya Sabato, inaitwa siku ya kwanza ya juma, na kwenye Agano Jipya inaitwa Jumapili. Kwa hiyo Sabato ikiwa Jumapili ni siku ya kwanza, siku ya saba ni Jumamosi. Sasa kwenye mapokeo hapo ndio kuna changamoto, ila ukinielewa utanielewa, usiponielewa nakupa pole, kwa sababu hatufungwi na sheria. Biblia inasema hivi, mkiongozwa na Roho Wakristo hampo chini ya sheria. Warumi 8:1 inasema hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima, yule Roho aliye ndani ya Kristo, imeniacha huru. Kwa kusema hivyo, naomba nisikuchagulie siku, ila nikuambie ikumbuke siku ya Sabato. Katika siku saba fanya kazi siku sita, siku moja ni Sabato ya Bwana, yaani siku ya saba. Watu wa Jumapili tunaabudu Jumapili kwa sababu moja tu, siku ya Ijumaa, yaani siku ya sita, Kristo Yesu alikufa msalabani. Siku ya Jumamosi, yaani siku ya Sabato, Kristo Yesu alikuwa kaburini. Lakini siku ya Jumapili, yaani siku ya kwanza ya juma, Kristo Yesu alifufuka. Na mimi siabudu kwa sababu ya Sabato, naabudu kwa sababu nimekombolewa kutoka dhambini kwa ufufuo wa Kristo Yesu Bwana wetu. Kwa maana nyingine, mimi ni wa Kristo, mimi ni Mkristo na kwenda mbinguni pamoja na Kristo. Ninaabudu Jumapili kwa sababu ninaadhimisha ukombozi wangu ulitokea kwa kufufuka kwa Kristo Yesu Bwana wangu. Na ninaabudu siku ya Sabato na niliyoiona kwangu ni Sabato. Niliamua kuifanya siku ya saba iwe Jumapili, na si mimi tu, nafikiri kwamba wote wanaoabudu Jumapili sababu kubwa ni hiyo. Ingawa kila dhehebu ina protokali yake, lakini ukweli ninaoufanya mimi Amieli ni huo. Bwana asifiwe. Swali la 8, najibu haraka kwa sababu tu ya muda. Swali la 8. Bosi asiyejali imani ya mfanyakazi ambaye anamtaka siku za ibada awepo kazini, ni nini afanye? Bosi sasa kama hataki mfanyakazi asali, atafanya nini tena? Yeye ni roho chafu. Cha msingi mfanyakazi anatakiwa amuombee bosi, maana hilo ni roho chafu, likimtoka ataruhusu ibada. Lakini B yake, kuna kazi zingine zinakuwa ni mtego ya kukulazimisha uachane na Mungu. Penda kuomba ufunuo wa Roho Mtakatifu akupe maongozo sahihi ya ni nini ufanye. Kuna mwingine Roho Mtakatifu anaweza kukuambia acha hiyo kazi ili uwe salama, kama Yusufu alipolazimishwa kwamba ili uishi hapa kwa Potifa lazima uzini na mke wake. Alipoambiwa azini akasema siko tayari, akavua akamwachia kanzu, yeye akakimbia. Amri ikatolewa auawe, lakini kwa sababu aliitetea haki ya Mungu hakuuawa. Alifungwa jela miaka 20 kule kwa Farao, lakini pamoja na kufungwa baadaye alipandishwa nafasi akawa gavana mkuu wa Misri na hatimaye waziri ndani ya nchi ya Misri. Kwa hiyo ni heri unyang'anywe pesa, kibarua, thamani, ila usiupoteze ujasiri wako mbele za Mungu. Anayejua kesho yetu na mafanikio ya maisha yetu ni Mungu. Imetupasa kumtii Mungu kuliko mwanadamu. Asante sana kwa kunielewa. Swali la mwisho la 9. Anayemwagiza kufuata kitu fulani mtu ambacho kipo nje ya imani. Kwa mfano, bosi anavuta sigara, anakunywa pombe, anatumia madawa ya kulevya, halafu anamuagiza mfanyakazi ambaye ameokoka afanye nini? Bwana asifiwe sana. Unajua Waislamu mnanitazama na mnanielewa ninachosema. Juzi nimefurahishwa na dada mmoja wa Kiislamu pale Dar es Salaam. Yule dada amepewa na jamaa mmoja wa media shilingi 100,000. Akamwambia, ninaomba Nikupe chipsi ya yenye kuku na soda ule na nikupe 100,000 ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yule dada akasema, siko tayari kuukana Uislamu wangu na kuikana amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na maelekezo ya Waislamu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kula chakula ninachokinya masaa machache baadaye nikapoteza heshima yangu kwa Mwenyezi Mungu. Yule bwana akaongeza dau, akachukua 200,000 akampa. Yule dada akasema siko tayari, akampa 1,000,000. Dada yule akaendelea kusema siko tayari, heri nife maskini kuliko kumkana imani ya Mungu wangu. Yule kijana akamuwasha kofi, akamwambia utakufa maskini na Uislamu wako. Lakini yule dada kumbe alipokuwa anajibizana vile, kuna tajiri mmoja alikuwa kwenye gari anasikiliza mahojiano. Yule tajiri hata sio Muislamu, ila akamwendea yule dada akamwambia, dada, nimeyapenda majibu yako, nimeipenda imani yako na msimamo wako, naomba nikupe zawadi. Dada akasema zawadi gani? Walikwenda wote mpaka benki. Bwana yule akachomoa milioni 10 akampatia yule dada wa Kiislamu, na yule dada akafurahi kwa sababu ametetea imani yake. Kwa nini nimetumia mfano huo? Nataka nikwambie hivi, linda msimamo wako. Unajua kinachotuponza Wakristo sisi hatusemi ukweli juu ya Mungu wetu mbele ya watu wetu wanaotutawala, hata walio wapagani. Mimi naamini bosi anajua wewe umeokoka, haunywi pombe, hushiki pombe, huvuti sigara, hujishughulishi nayo. Ukimweleza huo ukweli hawezi kukutuma pombe wala sigara. Ila tatizo tunauficha ujasiri wetu ili tutetee kazi. Sasa ukiuficha ujasiri, kumbuka hata Ibrahimu alipodanganya kule Misri kwamba Sara ni dada yake, mfalme alitaka kuoa Sara. Eleza ukweli juu ya imani yako, waeleze watu wewe ni nani. Mwambie mimi nimeokoka, sishiki hivi vitu, sifanyi hivi vitu. Akitumia nguvu, fanya mambo mawili. Moja, msikilize Roho Mtakatifu. Mbili, kile Roho Mtakatifu atakachokuelekeza kifanye, hapo utafanikiwa. Mungu akubariki. Nafikiri nimejibu maswali yote 9 na waliouliza, Mungu awabariki. Ukiwa una swali jingine au bado hujaridhika, wasiliana nami kwa simu namba 0756275511 au alama ya kujumlisha 255 756 275511. Namba hii inapatikana pia ukurasa wa WhatsApp, lakini ukiingia Facebook nitafute kwa jina la Amieli Katekela. Karibu sana. Pia tunaenda na jamii na mitandao yao. Ukinitafuta pia Instagram, search Amieli Katekela. Ukija TikTok, search Amieli Katekela, utanipata huko. Bwana akubariki sana. Amen.